السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha akatukirimu akatuwezesha tukaweza kukusanyika katika nyumba yake kufundishana maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah tutaendelea na hadithi ya 13, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Naam.
موضوع الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري.
Hadithi hii ni hadithi ya 13 katika kitabu cha ARBAIN AN-NAWAWI. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, na mwenye kutusimulia hadithi hii ni Abi Hamza au Abu Hamza. Kwa nini tunasema Abi Hamza? Kwa sababu kuna harfu jar, an, fi, min, ila. Ikiwa imekuja kabla jina au ism inakuwa majrur ma baada. Ndio maana saa zingine tunasema Abu Hamza na saa zingine tunasema Abi Hamza. Sasa sababu ya kuita Abi Hamza, jina hili limeitwa Abi Hamza kwa sababu kabla yake kuna harfu jar. An Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na hii ni hadithi ya kwanza ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu katika kitabu cha ARBAIN AN-NAWAWI. An Abi Hamza. Abi Hamza tulieleza, ukisikia Abu fulan au Ummu fulan ni kunya, kama ilivyokuja katika hadith an Abi Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Hii katika lugha ya Kiarabu hujulikana kama kunya, babake fulani au mamake fulani, Abu Hamza. Na mke wa Anas ibn Malik ataitwa Ummu Hamza, walikuwa na mtoto anaitwa Hamza. An Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu khadimu Rasulillah. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikuwa ni khadim, alikuwa ni anayemhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake yote alitumia kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndo alivyotumia maisha yake mpaka kufa, khadimu Rasulillah. Na tutakuja tutaeleza ili kuwaje alidedicate maisha yake yote mpaka Mtume kufa katika mji wa Madina kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anin nabii sallallahu alayhi wasallam, atueleza kwamba amepokea kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mmoja wenu imani yake hawi na iman. La yu'minu ahadukum, hawi na iman. Na tutaeleza hawi hana imani au haezi kuwa na imani ya kusudiwa nini? Je, ni kwamba hana imani kabisa au inakusudia kwamba imani yake haikamiliki? Tutaeleza kwa undani. La yu'minu ahadukum, mmoja wenu imani yake haiwi sawa wala haitimii wala haikamiliki, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsi, mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo anayojipendelea yeye mwenyewe. Tutaanza kumzungumzia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Anas radhiyallahu anhu jina lake ni Anas ibn Malik, na huwa ni Ansari katika masahabi waliokuwa Madina. Hakuwa ni katika Muhajirin, alikuwa ni katika Ansar, katika wenyeji wa Madina. Alizaliwa katika mji mtukufu wa Madina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, wa aslama saghiran, na alisilimu akiwa bado yeye ni mdogo, na akawa ajulikana kwa jina Abi Hamza na pia kwa laqab. Laqab ni jina alilobandikwa, si jina lake, lakini laqab ni jina ambalo watu wanakubandika, na jina aliyobandikwa ni khadimu Rasulillah, aliyekuwa akimfanyia khidma, aliyekuwa akimhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kisa cha Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ni kwamba Anas ibn Malik ibn Nadhr al-Ansari al-Khazraji an-Najjari, kutoka kabila Bani Najjar. Na huyu Anas radhiyallahu anhu alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, Anas alikuwa amefika umri miaka 10, na mamake ajulikana kama Ummu Sulaim binti Milhan, Ummu Sulaim binti Milhan. Na katika watu wa kwanza waliosilimu katika mji wa Madina pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma safir, ambasada wake ambaye alikuwa ni nani?
Mus'ab ibn Umair alipotumwa katika mji wa Madina afanye da'wa, katika watu ambao waliosilimu ni Umm Sulaim na mtoto wake Anas ibn Malik, lakini babake Anas alikataa kuwa Mwislamu. Anas ibn Malik ambaye babake ni Malik ibn Nadhr alikataa Uislamu. Asema Umm Sulaim binti Milhan kanat tahta Malik ibn Nadhr, alikuwa chini ya Malik ibn Nadhr ay katika ndoa, fil jahiliya, katika ujahilia. Fawaladat lahu Anas, akamzalia Anas ambaye ndo sahabi huyu tunayemwangazia. Falamma jaa Allahu bilislam aslamat maa qaumiha, na ilipokuja Uislamu kupitia Mus'ab ibn Umair katika mji wa Madina, yeye pamoja na familia yake walisilimu. Wa aradat alislam ala zawjiha, akamkuwa ni mwenye kumlingania mume wake aingie katika Uislamu. Faghadhiba alaiha, alimkasirikia. Wa kharaja ila Sham, akaenda Sham, akamwambia mimi usiniambie niache kuabudu masanamu. Akaenda Sham, fahalaka hunaka, babake akakufia huko Sham ikiwa yeye si Mwislamu. Na huyu ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na baada kuachwa na kuangamia mume wake ambaye alikataa Uislamu, akaja akaolewa na Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhah. So Anas ibn Malik hakupata kulelewa na babake, alilelewa na Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu baada kumwoa mamake. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mwenye kufanya hijra, akaja katika mji wa Madina, kila mmoja alitaka kumhudumia. Kuna wale ambao waliomhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali, kuna wale ambao waliomhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpelekea chakula alipokuja Madina, kuna wengine walimpisha katika nyumba yao mpaka alipojenga nyumba yake na msikiti wake, kuna wengine walijitolea kwa nguvu zao, kila mmoja alijitolea kwa njia yake. Ummu Sulaim radhiallahu anha akajiuliza, mimi naweza kumhudumia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akajua Rasul atakuwa na kazi nyingi na majukumu nyingi, saa zingine huenda akataka jambo lakini ataka kumtuma mtu. Akasema, na huu mtoto wangu wacha nimpeleke yeye awe khadim, amhudumie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa fikra ya Anas kuwa khadimu Rasulillah ilikuwa ni fikra ya mamake. Akaambia, huu ni kijana wako, mfanyikazi wako, bila mshahara, bila lolote, mimi nimemleta kama mamake. Mtume unapotaka, shughuli zako ni nyingi, saa zingine utamhitaji Abubakar, Bilal, lakini usijisumbue. Mtume Anas ibn Malik radhiallahu anhu, saa zingine utataka uletee maji ya kutawadha, saa zingine utahitaji hii, utahitaji lile, kwa hivyo usijisumbue, kijana wangu yuko hapa atakuhudumia. Hadithi yenyewe ilivyokuja asema, lamma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina dafa'at Ummu Sulaim ibnaha Anas ibn Malik lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam liyaquma ala khidmatihi, asimame kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa umruhu yawmaha 10 sinin, na umri wake alikuwa na umri wa miaka 10. Waqalat lahu, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hadha Unais ibni, anaitwa Anas, lakini saa zingine mtoto unamwita kwa jina ambalo ni tofauti na watu wengine. Akamwita hadha Unais ibni ghulamun labibun katib, na huu kijana wangu ni mtu ambaye yuko sharp na ni mtu mchangamfu chap chap, nafikiri mnaelewa. Kisha akasema ataituka bihi yakhdimuk, mimi nimemleta huyu mtoto aje kwako akuhudumie, sitaki kitu nyingine, ninachoomba kutoka kwako, fad'u Allah lahu, muombee mtoto wangu dua. Faqabilahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wadaa lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea, akakubali, akaambia sawa, madamu umemleta na umetaka nihudumie, basi na mimi nimekubali kwamba atanihudumia. Kisha akamwombea dua ambayo ilikuja ikaonekana baada Mtume kufa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma akthir malahu wa waladuhu, ya Rabbi, jalie mali yake iwe ni nyingi na watoto wake wawe wengi. Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Allah kampa umri sah, katika masahaba wa mwisho kufa ni Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Katika masahaba 10 wa mwisho kufa Anas ibn Malik, katika watu ambao waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika last 10 waliokufa Anas ibn Malik alikufa katika mwaka 93 ya Hijra. Umr, Mwenyezi Mungu alimpatia umri Akaishi zaidi ya miaka 100. Mwenyezi Mungu akampatia watoto zaidi ya 100. Mwenyezi Mungu akampatia mali mpaka alikuwa juu aweke wapi, kiasi cha kuwa shamba watu wakipanda, kama ni msimu, watu ikiwa wanavuna msimu mmoja, shamba yake alikuwa akivuna mara mbili kwa mwaka. Sasa watu wanashangaa, mbona sisi kwa mwaka tunavuna, when you're harvesting you're only harvesting once a year. Lakini Anas ibn Malik anapo harvest, anapovuna, avuna mara mbili kwa mwaka. Ni katika baraka za nani? Za dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwombea, Allahumma akthir malahu wa waladuhu, na ya Rabbi mjalie awe ni mwenye kupata mali na awe ni mwenye kupata watoto. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Allahumma rzuqhu malan wa waladan wa barik lahu fihi. Mara ya kwanza Mtume amemwombea Mwenyezi Mungu amjalie iwe ni nyingi. Mara nyingine Mtume akamwombea, ya Rabbi jalia mali yake na watoto wake, kisha uwatilie baraka katika mali na watoto, kwa sababu hakuna faida ya Mwenyezi Mungu kukupatia kitu hata kama ni nyingi, kama haina baraka. Kitu chochote Mwenyezi Mungu akikupatia lazima iwe na baraka, muombe iwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hautanufaika nayo. Kama una mali nyingi lakini haina baraka, hautanufaika, bali itakuletea dhiki. Kama uko na watoto wengi na Mwenyezi Mungu hakukubarikia hao watoto, basi ujue kwamba wale watoto watakuwa sababu ya wewe kuwa na dhiki. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwombea Anas ibn Malik, katika riwaya nyingine akamwombea dua, akamwongezea akasema, Allahumma akthir maluhu wa waladuhu wa atil umrahu, namjalie aishi maisha marefu. Kisha akamwongezea dua akasema, waghfir dhanbah, namsamehe madhambi zake. Kwa hivyo ameombewa mali, ameombewa watoto, kisha mali na watoto, mali iwe nyingi, watoto wawe wengi, kisha mali na watoto Mwenyezi Mungu awabarikie, kisha akamwombea Mwenyezi Mungu ampatie umri mrefu, kisha akamwombea asamehewe madhambi zake. Yote aliyomwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata. Kama ni mali alipata, tena ni nyingi. Kama ni watoto alipata, tena wakiwa wengi. Kama ni umri alipata, akaishi zaidi ya miaka 100. Akifa Anas ibn Malik radhiallahu anhu kuwa na umri wa miaka 103, bali katika masahabi wa mwisho kufa duniani ni yeye. Lakini kuna mmoja alikuwa hajapata. Ni gani? Kusamehewa. Na hiyo atajua siku gani? Siku ya Kiyama. Na maadamu hii alipata, na hiyo pia ashapata. Tayib, kwa sababu ya wakati nataka nigusie baadhi ya mambo muhimu kuhusiana na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Hii si hadithi ya mwisho, itakuja tutamwangazia Anas wakati mwingine. Lakini Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alihudhuria vita vote, mpaka vita vya Badr pia alihudhuria. Sahabi ambaye alikuwa mdogo zaidi katika vita vya Badr ilikuwa ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, alikuwa na umri miaka 11. Abdullah ibn Umar ibn Khattab, mtoto wa Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar alipotaka kwenda vita vya Badr alikatazwa, aliambia wewe ni mdogo. Lakini Anas ibn Malik alihudhuria vita vya Badr. Kwa nini? Kwa sababu hakuenda kwa ajili ya vita, alienda kwa ajili ya kufanya nini? Kumhudumia na kumtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo ikawa katika tarikh ya Anas ibn Malik hakuna vita Mtume alienda ila alikuwepo. Badr alikuwepo, Uhud alikuwepo, Khandaq alikuwepo, Khaybar alikuwepo, Fathu Makkah alikuwepo, Sulhu Hudaybiyah alikuwepo, Hunain alikuwepo. Any major activity alikuwa yuko. Kwa nini hakukosa? Kwa sababu miaka hizo 10 Mtume aliishi Madina, yeye ndo alikuwa ni mfanyikazi wake, yeye ndo alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikuwa chini ya uongozi wa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Madamu Mtume amekufa, alishindwa kukaa Madina. Na hii ni baadhi ya masahaba ambao walikuwa na direct link na Mtume sallam. Baada Mtume kufa hawakuweza kukaa Madina. Bilal pia hivyo hivyo radhiyallahu anhu, baada Mtume kufa alishindwa kukaa, bali alikataa kuadhini. Aambia mimi siwezi kumwadhinia mtu mwingine baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, wacha mimi niende jihad. Kadhalika Anas ibn Malik radhiyallahu anhu Akamwambia Abu Bakar radhiallahu anhu, mimi madamu mtume amekufa, mimi siwezi kukaa, wacha niende jihad fi sabilillah. Basi Anas ibn Malik akatumwa na Abu Bakar awe katika jeshi ya Waislamu akiwa ana umri wa miaka 20, lakini miaka 10 hakuangalia right, hakuangalia left. Miaka 10 maisha yake yote alimhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wallahi kuna hadith ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumza juu ya watu wa saba ambao watakaopata kivuli chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Mmoja katika hao watu wa saba, shabu nashaa fi ibadatillah, barobaro ambayo amekulia akakuzwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu, na huyu ametumia ubarobaro wake katika kumtumikia na kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Niambie, kuna ibada gani bora kuliko hiyo? Hakuingia biashara, hakuangalia huku wala kule, hamu yake ilikuwa ni kumhudumia Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sasa akamwambia Abu Bakar radhiallahu anhu, mimi niruhusu niende jihad. Abu Bakar akamruhusu pamoja na Bilal wakaenda jihad fi sabilillah. Aliporudi Madina akampata Abu Bakar amekufa, hayuko tena. Anas ibn Malik radhiallahu anhu akawa ni mwenye kuchaguliwa kwa kiongozi akiwa ni miaka 20. Kando na kwenda jihad, akachaguliwa kwa kiongozi akiwa na miaka 20. Wapi? Akafanywa governor katika Bahrain, akafanywa governor. Bali Umar radhiallahu anhu alikuwa yuwasita Abu Bakar radhiallahu anhu asema, huyu tumemtuma jihad na pia baadhi ya sehemu tunahitaji mawakilishi wetu, governors. Je, tumfanye huyu na umri wake miaka 20 ataweza? Umar radhiallahu anhu akamwambia, ib'athhu fa innahu labibun katib, mtume na usiogope kumfanyia yeye awe governor hata kama ni mdogo, kwa sababu fa innahu labibun katib, yani mtu mwerevu, he's very sharp, he's very intelligent. Anas ibn Malik radhiallahu anhu akakubali, akafanywa governor katika khilafa ya Abu Bakar. Kisha baadaye akapata habari Abu Bakar ameaga. Baadaye Umar radhiallahu anhu akawa ndo khalifa, akaja akampatia bai'a Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Baada hapo akaenda Iraq, akahudhuria jihad fi sabilillah mpaka akaenda Bilad al-Faris, katika watu ambao waliangusha dola ya Furs, katika viongozi wao ni Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Maashara almuslimin, Anas ibn Malik radhiallahu anhu baada kuifungua na kupata nusra katika vita vya Qadisiyah, na Waislamu wakapata nguvu na wakaikomboa sehemu za Furs, Iraq, present day Iran. Anas ibn Malik radhiallahu anhu akapiga kambi katika mji unaojulikana kama Al-Basra, Al-Basra ambayo mpaka sasa iko mji huo, na ukienda Iraq Al-Basra, kaburi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu iko katika hiyo sehemu. Wallahi kuna mingi tutatakana tuzungumzie juu ya Anas, lakini nitamalizia nukta moja juu ya ibada yake. Anas ibn Malik radhiallahu anhu alikuwa yuko karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika mambo ambayo ni dharura tutaje ni ibada yake, hasatan swala yake. Alipokuwa akiswali, masahaba walikuwa wakishangazwa sana, bali wakifurahia, miongoni mwao wakiwa ni Abu Hurairata radhiallahu anhu. Kando na yeye kueneza ilmu, katika masahabi ambao walioeneza ilmu sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Ukiangalia top 7 masahaba ambao walikuwa ni top 7 katika kueneza hadith, Anas alikuwa miongoni mwao radhiallahu anhu. Alikuwa amefundisha zaidi ya hadithi 2200. Unasikia an Anas ibn Malik, an Anas ibn Malik, na hii hadith la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi ni mmoja katika hadithi hizo 2200, na kuna hadithi zaidi. Na top 7 kwa wale ambao labda wanataka kujua masahaba wa saba ambao waliokithirisha riwaya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuanze na Abu Huraira, kisha kuna Anas ibn Malik, kisha kuna Abi Sa'id al-Khudri, kisha kuna Al-Abadila al-Arba'a, Abdullah wa nne, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hawa saba katika wanaume na mmoja katika wanawake ni Aisha radhiyallahu anha wa ardhah. Kwa hivyo huwa alikuwa katika top 7 wanaume masahaba ambao waliosimulia hadithi nyingi kutoka Mtume sallallahu alayhi Wasallam. Katika mambo ambayo ni vizuri tuigusie ni swala yake. Abu Hurairah radhiyallahu anhu alipoangalia masahaba namna wanavyofanya ibada, kila mmoja alikuwa ni mzuri katika sehemu fulani, lakini katika swala hakuna mtu alikuwa yuwaswali kama alivyokuwa akiswali Mtume SAW sallam, kama vile Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqul ma raaitu ahadan ashbaha bisalati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ibn Ummi Sulaim, mtoto wa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ni mamake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Asema ma raaitu ahadan, sijaona mtu yeyote, la Abu Bakar wala Umar wala Uthman wala Ali. Ma raaitu ahadan, sijamwona mtu yeyote, ashbaha, anayefanana, bisalati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anayefanana katika swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min ibni Ummi Sulaim, kushinda mtoto wa Ummi Sulaim. Kwa hivyo hii ni miza ambayo ilikuwa ikijulikana. Ibn Sirin asema kana Anas ibn Malik ahsanu nnasi salatan fil hadari was-safar, katika watu ambao walikuwa ni wabora zaidi katika swala, ukiona anaposwali, sawaan iwe ni katika hadhar, katika mji, au safar, ikiwa katika safari, hakuna mtu ambaye alikuwa yomshinda Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Bali mjukuu wake, mjukuu wa Anas ibn Malik, Anas alikuwa na mjukuu wake ajulikana kama Thumama, Thumama ibn Abdullah, asema namkumbuka kumwona babu yangu Anas ibn Malik, asema kana Anas yusalli hatta tafattara qadamahu daman mimma yutilu alqiyam, nilimwona babu yangu akiswali mpaka miguu yake inapasuka pasuka na kutoka sehemu baadhi ya damu kutoka kwa sababu ya kusimama sana ndani ya swala. Kuna watu sijui kama mkiwaona wamepasuka pasuka miguu kwa nyuma, wengine labda kwa kutembea bila viatu, au wengine kutembea katika sehemu ambayo labda kuna mawe na mchanga na mambo mengine. Alhasil, yeye alikuwa miguu yake anapasuka pasuka mpaka viraka hutoka damu katika hivyo viraka. Kwa nini? Kwa sababu ya kusimama sana, akiwa bado ni mtu mzima, kwa sababu mwenye kutueleza hadithi hii ni mjukuu wake, asema ilikuwa ikipasuka mpaka akitokwa na damu, radhiyallahu anhu. Sababu ni gani? Mimma yutilu alqiyam, kwa sababu ya kusimama muda mrefu. Na hivi ndo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali mpaka miguu yake yakiwa ni yenye kupasuka pasuka kwa nyuma. Maashara almuslimin, nafikiri tutakomea hapo, tutaingia katika hadithi, lakini hii ni hadithi ya kwanza tunayemsimulia, anayetusimulia ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Kuna nukta moja nataka nitaje, ma raaitu ahadan ashbaha bi salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ibn Ummi Sulaim, sijaona mtu ambaye anayefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala kama Anas ibn Malik, mtoto wa Ummi Sulaim. Anafanana naye kivipi? Achunga swala kwa wakati, hacheleweshi. Ikifika wakati wa swala yuko pale. Anapokuwa ni mwenye kuswali yuko na tumanina, yuko na utulivu, haangalii huku wala kule, wala hashughulishwi na mambo ndani yaliyomo nje ya swala. Kando na hayo, afanana vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Al-khushu', namna alivyokuwa mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afanana vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Namna alivyokuwa akisimama katika swala muda mrefu, akisoma Qur'ani muda mrefu, radhiyallahu anhu wa ardha. Kuna baadhi ya visa muhimu kuhusiana na yeye na alipouawa Al-Hussein, alipouawa katika fitna ya Hajjaj, kichwa cha Al-Hussein ilipoletwa aliiona mbele ya kiongozi, yule kiongozi akitumia bakora na kuipiga piga kwa mkono, akawa ni mwenye kulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Alishuhudia fitna hizi zote kwa sababu aliishi miaka mingi, aliishi umri mrefu. Katika maneno mashuhuri aliyosema, wewe waipiga teke kichwa hii na kuipiga na bakora lako ukizungusha zungusha na bakora lako, lakini wallahi mimi nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akibusu hii kichwa na kuinusa na kuikumbatia. Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu. Anas aliishi muda mrefu akashuhudia fitna nyingi iliyotokezea katika mji wa Madina na katika nchi ya Kiislamu. Na Waswahili wanasema, wasemaje? Naam, kuishi kwingi kuona mengi. Ukiishi sana utaona mambo mengi sana. Kwa hivyo Anas alipata umri zaidi ya miaka 100 na akashuhudia mambo mingi na matukio mingi. Tuje katika hadith.
Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, mmoja wenu, la yu'minu, hana imani, hana imani, la yu'minu. Je, ni kwamba si Mslamu tena? La, haimaanishi hivyo. La yu'minu bimaana imani yake haijakuwa ni yenye kukamilika, wala imani yake haitatimia, wala imani yake haizi kuwa complete kabisa, kwa sababu katika mambo ambayo sisi twatamani tuwe nayo na tunafanyia bidii tufe ikiwa tuko nayo ni imanan kamila. Katika dua Mtume SAW salam alikuwa akisema Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashia. Kwa hivyo imani ya mtu haikamiliki, na ukitaka ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ambayo lazima uwe nayo ni iman al-kamil, imani iliyokamilika. Kitu chochote ambacho itapelekea imani yako ishinde kukamilika, epukana nayo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atueleza hana imani, bimaana imani yake haijakamilika. Na hii inaruhusiwa katika uslubu wa lugha Kiarabu. Ikiwa umeleta kitu, umeletewa kitu haijakamilika, unasema hakuna kitu hapa. Sijui kama tunafahamika. Ikiwa kitu hujaletewa complete, utasema wewe hujaniletea kitu. Why? Because hajakutimizia vile ilivyotakikana. Sawa, tapatia mfano. Umemtuma mtu akuletee kikombe, akutilie maji katika kikombe, akujazie. Akikuletea ile kikombe maji iko nusu. Katika uslubu wa lugha Kiarabu unasema wewe hujaniletea maji, lakini hakikatan maji umeletewa. Lakini kwa nini umesema kwamba hujaniletea maji? Ni kwa sababu maji haijakamilika, kikombe haijajaa. Sasa ni kana kwamba hakukuletea, kwa sababu hiyo nusu ya kikombe haikumaliziki kiu yako. Sijui kama tumefahamika. Sasa hii ni katika lugha ya Kiarabu na uslubu wa Kiarabu. La yu'minu bimaana hana imani. La yu'minu bimaana imani yake haijakamilika, hata mpaka yuhibba li akhihi, amtakie na ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsi, yale ambayo anayojipendelea yeye mwenyewe. Sasa hadithi Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim muttafaqun alayh. La yu'minu ahadukum, nairudia tena, la yu'minu ahadukum hiya nafi al-kamal, ni imani ya mtu haijakamilika, hata mpaka yuhibba li akhihi, ampendelee na amtakie ndugu yake, ma yuhibbu li nafsi, yale ambayo anayojipendelea yeye na anayoitakia nafsi yake. Kwa lugha ya Kiingereza, you love for others what you love for yourself. Na hadithi hii tulitaja ni katika aslin adhim, ni katika hadithi ya msingi katika akhlaq ya Waislamu. Tulitaja katika darsa iliyopita hadithi nne ukifanyia amal inakamilisha akhlaq yako. Nani akumbuka? Katika darsa ya Jumamosi iliyopita tulisema hadithi nne ukifanyia amal inakamilisha akhlaq yako. Moja tukataja katika darsa iliyopita, min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni, tulitaja katika darsa iliyopita. Na hii tukataja la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kuna hadithi mbili zimesalia, nani atakayetaja? Naam, ni man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Na katika hiyo imekuja mambo matatu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara. Kwa hivyo hadithi imebakia hadithi moja. Au umeandika notes, hakuna shida, ina bora kuliandika ukikopia kuliko wale ambao hawajaandika. Ahsant. Hadithi la taghdab. Qala usini ya rasul, qala la taghdab. Usini ya rasul, la taghdab. Kwa hivyo hadithi ya nne ni hizo. Kwa hivyo tulisema hadithi hizi nne ukifanyia amal, akhlaqi yako inakujenga katika akhlaqi yako. Na kama unalea mtoto wako wataka awe na tabia nzuri, hizi hadithi nne zitakusaidia. Ukimlea asiwe na hasira, na akiwa na hasira si kitu kizuri, unless akasirike kwa ajili ya Allah. Haya mambo mengine. Jambo la pili tukasema hadithi hii kutakia watu mazuri, yale unayojipendelea wewe wapendelee pia watu wengine. Hadithi nyingine tukataja katika darsa iliyopita ilikuwa hadithi ya Abil Hasan, hadithi ya Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, darsa min husni al-islam al-mar'i tarku ma la yani. Katika ubora wa Uislamu wa mtu ni mtu asiingilie mambo yasiyomhusu. Na faida kubwa inayopatikana mtu asipoingilia mambo yasiyomhusu, anahifadhi ulimi wake na anakuwa hana tabia kusengenya. Kwa hivyo, na hadithi nyingine ambayo tutakuja tutazungumzia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara. Kwa hivyo hadithi hii ni katika hadithi nne ambazo ni hadithi muhimu katika maisha yetu. Barakallahu fikum. Ningependa muandike kama mwenzenu. Na hadithi hii Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba imani ya mtu haikamiliki. Na hii si hadithi ambayo yenye kuonesha kwamba imani ya mtu haikamiliki peke yake. Zimekuja mfano wake hadithi nyingi kwamba imani ya mtu haikamiliki. Mathalan, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mtu anapozini kama yeye ni mu'min. Je, kumaanisha kwamba amekuwa kafir? La, kinachomaanisha ni kwamba imani yake haijakamilika. Haiwezekani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani ya mtu ikamilike na afanye zinaa, haziendi pamoja. Kwa hivyo hapa tunapata ishara ya kwamba ukimwona mtu amezini ujue kwamba ana upungufu katika imani yake. Katika hadithi hii pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, haibi mwenye kuiba, mwizi, pindi anapoiba ila imani yake iko chini. Ukiona mtu anaiba, imani yake iko chini. Kisha aendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, na hasema na hanywi pombe, mwenye kunywa pombe kama imani yake imekamilika. La yashrabu al-khamra, hanywi pombe, hina yashrabuha, pindi anapokunywa hiyo pombe, hina yashrabuha wa huwa mu'min, ili hali yeye ni mu'min, imani yake imekamilika. Kwa hivyo faida tunayopata ni kwamba ukimwona mtu yoyote anayezini na yeye ni Mwislamu, ukimwona mtu yoyote anayeiba na yeye ni Mwislamu, ukiona mtu yoyote anayekunywa pombe ili hali yeye ni Mwislamu, ujue imani yake iko chini, iko dhaifu. Na hapa hapa katika hadithi hii tunapata usuluhisho. Ikiwa mtu ana tabia ya kuzini, mjenge imani yake, ataacha uzinifu. Ikiwa mtu ana tabia ya uwizi, kuna viongozi saizi watu wamechaguliwa, kuna watu wamepewa kazi, kuna watu wamepewa majukumu. Ukiona mtu anaiba, ujue ya kwamba imani yake iko chini. Suluhisho ili watu wasiibe, jenga imani yao. Jenga imani ya mtu, imani yake ikiwa imejengeka hataiba. Kisha sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala yashrabu al-khamru hina yashrabuha wa huwa mu'min, na ukiona na hanywi mtu anapokunywa pombe ukamwona kwamba amekunywa pombe ili hali mu'min, yeye ni mu'min, imani yake imekamilika. Kwa hivyo hapo tunapata suluhisho. Mtu yote ambaye ana uraibu, mtu yote ambaye ana uraibu, kama ni miraa, kama ni pombe, kama ni cocaine, anything, uraibu ya ulevi, na mtu amekuwa addicted, suluhisho ni umjenge imani yake. Na nitapatia ushahidi. Wangapi ambao wanakula miraa, wangapi ambao walipatikana wakinywa pombe, wangapi ambao walipatikana wakivuta bangi, wakashikwa na watu wa tabligh, wakachukuliwa wakapelekwa msikitini, imani yao ikajengwa, wakafanya ibada, wakaacha kula miraa, wakaacha kunywa pombe. Hamjaona watu kama hao? Nauliza jamaa, hamjaona watu kama hao? Sisi mimi nimeona. Bali katika mambo ambayo yaliotokezea katika mji huu wa Kenya, katika nchi hii ya Kenya, katika mji wa Kisumu, kuna mtu alikuwa ni mlevi, bali alitolewa kutoka mtaro, Mmoja mtaro sio mahali ambapo sewage na nini hupita. Kwa sababu mtu akiwa ni mlevi hana akili. Kwa nini Allah ametukataza kunywa pombe na ulevi? Kwa sababu inafinika akili yako. You are not yourself. Ungefikiria vizuri, lakini huwezi kufikiria kwa sababu khamr min al-khimar. Khimar ni nguo yenye kufinika kichwa na uso. Sasa pombe inafinika akili yako, ndio maana ikaitwa khamr min al-khimar, kwamba inafinika akili yako, you are not yourself. Unafanya uamuzi na vitu ambavyo hufai kufanya. Na katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuna mtu alijia akaambiwa zini, akasema siwezi kuzini. Uwa, akasema siwezi kuua. Akaambiwa kunywa pombe, akasema hiyo afadhali nitakunywa. Alipokunywa pombe akazini, kisha akaua. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaita ulevi na pombe ummul khabaith, ni mama ya machafu yote, itakufungulia kila kitu. Sasa huyu jamaa alipopatikana katika mtaro, akachukuliwa akapelekwa, wakamwogesha, wakampeleka msikitini, baadaye wakamfanyia da'wa, wakamkirimu, akamwambia wewe kaa msikitini. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku kadhaa, nafikiria kama sijakosea. Yule jamaa imani yake ikajengeka, akaanza kulia, Kaanza kulia sana, akasema mimi namrudia Mwenyezi Mungu. Akaambia nyinyi mlionitoa mtaro mkanile. Mtu amelala akiwa ndani ya mtaro, akiamka yuko ndani ya msikiti. Akawa ni mwenye kusema mimi nitawafuata nyinyi, ndio marafiki wazuri. Akaenda, alipoenda nafikiri aligongwa na gari, sio? Ukumbuki, anasikia aligongwa na gari, aligongwa na gari akafa. Imagine angekufa kama angekuwa ndani ya mtaro. Ameenda msikitini amerekebisha. Nyingine hiyo ni Kisumu. Nilielezwa na jamaa moja anaitwa Ismail, yuko Kisumu. Nyingine ambaye mufti wa Libya alieleza, niliona katika Al Jazeera, asema walikuja watu kundi ndani ya msikiti, kila mmoja akaambiwa akatafute mtu, lete mtu, mwalike mtu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, na hii ni faida kwenu. Ukiona umefanya khairi ama kuna khairi wataka, usijitakie wewe mwenyewe, takia kila mtu. Leo tumeswali alfajiri na tumebahatika, you are happy, alhamdulillah, leo nimeswali alfajiri. Lakini mtu aliyekuwa na imani atamani kila Mslamu awe amekuja msikitini. Basi huyu mtu asema, huyu mufti wa Libya asema, mimi nikatafuta ngatama nikapata mtu mlevi, kapata mtu mlevi, asema nikamleta. Nilipomleta watu wakanikasirikia msikitini wengine. Akaambia, vipi utaleta mtu mlevi anuka pombe? Akaambia, nyinyi mmesema nilete mtu, kwa hivyo huyu pia ni mtu nimemleta. Basi wengine wakakasirika, yule na yule mlevi naye akawa sasa ni mjuaji naye. Asema, kwani hii nyumba yenu si ni nyumba ya Mungu na mimi sitoki? Akasema sitoki. Akawa ni mwenye kuswali. Basi wale wakamkasirikia, wakamwambia, wewe swali kivyako, usiswali na sisi. Akaenda akaoga, akajimwagilia maji, akatawadha, akaja msikitini pale akaswali, akamwomba Mungu. Wakafungua swala jamaa. Ilipokuja jamaa akamwambia, wewe swali kule, usijoin hii safu yetu. Ambia hii nyumba ya Mungu nitaswali hivyo hivyo hata kama hamunitaki. Akaswali ndani ya msikiti, akaswali rakaa pili ya mwisho, katika sujudi ya mwisho hakuinuka, alikufa katika sujud. Alikufa katika sujud. Watu wakaanza kulia msikitini, kila mmoja asema wallahi huu ni bora kuliko sisi. Ni nafsi tu imemshinda, nafsi tu imemshinda, lakini alikuwa ni mtu mzuri. Labda alikuwa na siri nzuri baina yake na Mwenyezi Mungu, hatujui. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipoletewa mlevi akampiga mboko 80, kwa sababu mlevi hupigwa mboko 80, 80 strokes. Akaletwa siku nyingine mlevi akapigwa, akaletwa siku nyingine, mpaka mmoja katika masahaba akamlaani akasema, ma akthara ma yuta bi, huyu mtu haoni haya, kila siku huletwa mlevi. Mtu akasema la, la taqulu hadha, musimsaid wala tu'ini shaitana ala akhikum, musiseme hivi, kwa sababu mnaposema hivi mnamsaidia shetani amshinde nguvu. Ye hapendi, nafsi imemshinda. Lakin innahu rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu, ye ni mtu ambaye najua anampenda Mwenyezi Mungu na yuanipenda mimi mtume wake. Masahaba waliposikia hivyo wakashtuka, wakanyamaza. Kweli mtu anaweza kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake na bado nafsi kuna uzito na ulevi? Wakajua hivyo. Naam, hutokezea. Sisemi hii ili kusahalisha mtu kunywa pombe ni kitu kidogo, maadamu yampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, ama yuko na takwa hatujui, ama yuko na siri baina na Mwenyezi Mungu. Sisemi haya ili tufanye kama kunywa pombe ama kuzini ama kufanya hivi ni dhambi ndogo, la. Lakini hapa katika hadithi hii, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu as-sariq hina yasriq wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamru hina yashrabu wa huwa mu'min. Hadithi hii inatuonesha, inatupatia suluhisho ya shida ambazo na tatizo tuliokuwa nao katika jamii. Suluhisho iko wapi? Suluhisho iko wapi, Abubakar? Naam, suluhisho iko katika kujenga imani.
Imani ya mtu ikijengwa, mambo mingi ataacha. Kwa hivyo hii ndo maana la yazni, yani imani yake haijakamilika. Tayib, tujue ya kwamba kule kutakia watu mazuri ni katika sababu ya wewe kuingia janna. Unapokuwa na tabia kutakia watu mazuri, je, wajua ni katika sababu ya kuingia janna na sababu ya kuepushwa na moto wa jahannam? Sikizeni hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, man ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhila aljanna faltadrikhu maniyatahu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wa ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nani kati yenu ambaye angependa aepushwe na moto wa jahannam na aingizwe katika janna? Yeyote ambaye anayependa mambo haya mawili yampate. Mambo gani? Ya jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na moto wa jahannam. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala amuingize janna. Nani ambaye angependa? Mimi ningependa. Sote tungependa, sio? Tayib. Ikiwa wataka na uwapenda Mwenyezi Mungu akuepushe na moto wa jahannam na kuingize janna, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi hii, qala sallallahu alayhi wasallam, faltudrikhu maniyatahu, basi mauti mpate akiwa yuko na hali mbili. Faltudrikhu maniyatahu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mauti inapomfikia, make sure you have these two things in your life. Jambo la kwanza, yu'minu billahi wal yawmil akhir, unamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Jambo la pili, wayati ila nnas, na anakuwa ni mwenye kukaa na watu na kuwafanyia alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, afanyie watu yale ambaye angependa ufanyiwe. If you have these two things, you're always good. Na mauti ikikufikia katika hali kama hii, basi ujue ya kwamba huingizwi motoni, bali unaingizwa janna moja kwa moja. Kivipi? Haya mambo mawili, mauti inapofika, ni vizuri ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia free ticket, ticket ya kuingia janna, na unakuwa ni mwenye kuhifadhiwa, haungii katika jahannam. Al-imanu billah, na ukae na watu kama vile ungependa ufanyiwe, wafanyie watu pia. Maashara almuslimin, hadithi hii katika jambo gani itakusaidia uweze kutakia watu mazuri? Ni kitu gani itakusaidia utupendee watu wazuri? Saa zingine waona nafsi, ukiona mtu akipata kitu kidogo unaona shida. Jirani amepata gari, jirani mke wake mzuri, jirani watoto wake mzuri wazuri. Saa zingine nafsi inakuwa na uzito. Katika mambo ambayo itakusaidia ni kukumbuka akhira, kujua kwamba hapa duniani ni mapito, na haimaanishi ya kwamba mtu ikiwa amekosa duniani atakosa akhira. Haimaanishi hivyo. Twaomba khairi ya dunia na khairi ya akhira, lakini haimaanishi mtu akikosa duniani amekosa ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala asema, tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Akhira ni kwa wale ambao hawataki kuwa juu ya watu, wajione ya kwamba sisi ndo twastahiki kila kitu, wengine hawastahiki. The moment ukiona kwamba wewe peke yako ndo una deserve na wengine hawana, they don't deserve, basi janna si yako. Sijui kama tunaeleweka. The moment you feel entitled kwamba ni wewe peke yako ndo unastahiki, wengine hawastahiki kupata, basi wewe umekosa sababu ya kuingia janna. Janna si ya watu ambao wanajiona wao ndo wako juu ya watu. Allah anasema tilka darul akhirah, hiyo maisha ya akhira bimaana ya mazuri ya jana ya janna, naj'aluha, imejaliwa ni ya kwamba ni ya kina nani? Lilladhina la yuriduna uluwan fil ard, ni wale ambao Hawajitakii kuwa juu ya watu, bimaana wanajiona kwamba ni wao peke yao wanaostahiki mazuri na wengine hawastahiki. Ni wao peke yao wanaostahiki imani na Uislamu na wengine hawastahiki. Ni wao peke yao wanaostahiki kuswali alfajiri, wengine hawastahiki. Ni wao peke yao wanaostahiki kupata wake na watoto na kazi na khairi na wengine hawastahiki. Mwenye kuwa na sifa hiyo, janna si yake. Aya hii inaogopesha, inaogopesha mno. Kwa nini? Kwa sababu pindi mtu akiona kwamba yeye ndo anastahiki na pia haoni wenzake wanastahiki, anaona ni yeye peke yake, bali wengine hawafai kupata, basi huyu janna si yake, waliyadhu billah. Sasa ikiwa mtu yuko na tabia aona kwamba yeye ndo anafaa, wengine hawafai kupata, basi ni hatari mno, janna si yako. Wala fasada, wala mtu ambaye anayetaka ufisadi, mwenye kufanya ufisadi na machafu katika ardhi, basi huyu janna si yake. Maashara almuslimin, hapa itakuwa tumemaliza hadithi hii, lakini kuna darsa kadhaa tunapata katika hadithi hii. Kujitakia mazuri na kutakia watu mazuri ni katika ishara ya imani. Ukiona mtu anatakia watu mazuri, basi hii ni ishara ya imani. Kadhalika bilaks, kama vile hujitakii mabaya, usitakie pia wengine mabaya. Sehemu ya kwanza, ishara ya imani ni kwamba kama vile unavyojitakia wewe mazuri, utakie watu wengine mazuri. Faida ya pili, kama vile hujitakii wewe mabaya, kadhalika usitakie wengine mabaya. Hadithi inazungumzia kutakia mazuri, lakini yufham, na inafahamika katika hadithi hii pia, kadhalika kama vile hujitakii wewe mabaya, usitakie wengine mabaya. Jambo la nne, la tatu, faida ya tatu tunapata wujubu almahabbati almar'i li akhihi ma yuhibbu li nafsi, ni lazima uwatakie na upendelee watu mazuri. Si masala ya basi wewe utakuwa umefanya khairi ama wewe utakuwa la, ni kitu ya lazima, si ihsan. It's not a favor, it's a must. Sijui kama tunaeleweka. Unapoona mtu anatakia watu mazuri, si ati kwamba yeye ni mzuri mno, yafanyia watu mazuri, ni mtu mwenye roho safi. La, si masala hiyo. Kutakia mtu mazuri ni katika mambo ya lazima katika Uislamu, si ihsani. It's not a favor, it's a must. Lazima utakie watu mazuri. Ikiwa hutakii watu mazuri, uko na shida katika imani yako. Imeeleka. Jambo lingine asema Al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika faida hadithi, katika sharhi 40 an-Nawawi, at-tahdhiru min al-hasad, kukanya watu kuepukana na hasad. Kisha sema Al-Sheikh Ibn Uthaymeen, waqad ikhtalafa ahlu al-ilmi fi tafsiri al-hasad, ulama wamekhtalifiana maana hasad ni nini, katika kufafanua hasad ni nini. Faqala ba'dhum tamanni zawali ni'mati 'anil ghayr. Alhasad ni kutamani neema aliyepewa mtu Mwenyezi Mungu ampokoje na muondoshe. Umeona fulani yuko na afya na we hauna, watamani afya hiyo Mwenyezi Mungu amuondoshe. Fulani ana mali, watamani Mwenyezi Mungu amuondoshe mali. Fulani ana cheo, watamani Mwenyezi Mungu amuondoshe. Hiyo ndo maana hasad. Yani mtu haridhii uko na neema, bali yatamani neema hiyo Mwenyezi Mungu akupokonye, kwa sababu mwenye kutoa neema ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hadithi hii inatukanya tusiwe na hasad. Asema Sheikh Ibn al-Islam Ibn Taymiyyah, idha kariha al-abdu ma an'ama Allah bihi ala ghairi faqad hasad wa in lam yatamanna zawala. Kadhalika saa zingine hutamani Mwenyezi Mungu amwondoshe, haufiki level hiyo, haufiki daraja ya kutamani Mwenyezi Mungu aondoshe, lakini hauna furaha na yeye, you're not happy kwamba amepewa. Hii pia ni hasad. Taarifu ya kwanza ni kwamba unatamani Mwenyezi Mungu ampokonye, lakini taarifu ya pili ni kwamba hutamani ampokonye, lakini hauna raha kwamba amepewa, you're not happy kwamba Mwenyezi Mungu amempatia. Hii ni hasad. Asema Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, idha kariha al-abd Pindi mja anapochukia ma an'ama Allahu bihi ala ghairi, anapochukia yale ambayo mwenzake amepewa, he's not happy for him, faqad hasadahu, basi amemhusudu. Wa illam yatamanna zawal, hata kama hata tamani aondoshwe, lakini fulana amepewa, we hauna raha, hauna raha kabisa kabisa kabisa. Hiyo ni alhasad. Maashara almuslimin, lazima tujue ya kwamba hadithi hii tukiifanyia amal tutaepukana na shida nyingi tuliokuwa nayo katika jamii. A lot of problems tuko nayo katika jamii tutaepukana na, tutaepukana na hasad, tutaepukana na ain, tutaepukana na sihr, tutaepukana na qalaq, tutaepukana na adamu ridha bil qada wal qadar. Haya yote Mwenyezi Mungu atatulinda naye, haya yote Mwenyezi Mungu atatulinda naye. Lakini pindi hadithi hii inapokosekana katika maisha yetu, basi ujue ya kwamba tuko katika hasara ya hali ya juu. Na hapo inshallah tutakuwa tumekomea katika darsa yetu. Tutakutana tena Jumamosi ijayo. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashayikhina wa liaqaribina wa liashabina wa lijiranina wa liman lahum haqqun alayna. Allahumma ighfir lana ajma'in. Allahumma ighfir lana ajma'in wa liazwajina wa lidhurriyatina. Allahumma ighfir lana ajma'in. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. La ilaha illa ant. Allahumma ighfir lilmuslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arham jami'a amwat al-muslimin. Allahumma arham jami'a amwat al-muslimin. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufratan min hufrin nar. Allahumma arham ikhwanana fi Turkiya warham ikhwanana fi Suriya. Allahumma kun lahum aunan wa nasira wa muayyidan wa dhahira. Allahumma arham mautahum. Allahumma arham mautahum. Allahumma ajbur kasrahum. Allahumma arham mautahum. Allahumma ajbur kasrahum. Allahumma ajjil lahum al-faraj. Allahumma ajjil lahum al-faraj. Allahumma ajjil lahum al-faraj. وتقبل اللهم تقبل أمواتهم واجعلهم وأنزلهم منزلة الشهداء. اللهم تقبل أمواتهم وأنزلهم منزلة الشهداء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك، أحسنت. Na ningependa waumini wasitoke baada ya sala ya dhuha, kuna tabarruk kidogo.